The only place ambao unaweza ukapata info pamoja na mastori yote ya kiburudani, of course unajua ni sehemu moja tu kwenye Stories za Town kupitia Global TV Online, and that's how we do. Karibu tena kwenye Stories za Town, na leo nimekushushia waraka kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Na hii tu ni mara baada ya BASATA kutangaza kwamba wimbo ambao Diamond amefanya na Rayvanny unaoitwa Mwanza umepigwa pini. So kupitia ukurasa wa Instagram Diamond aliandika hivi: kwa wazee wangu wa Baraza la Sanaa la Tanzania, kwenye mabano akaweka BASATA. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kazi nzito na nzuri mnaoifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo, maana najua ugumu mnaopitia katika kusimamia sanaa yetu nchini. Ujumbe wenu kuhusu kufungiwa wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi wakuu nimeupata, ila tu kwa bahati mbaya mtoto wenu niko Canada katika harakati za kutafuta riziki ili kuendelea kulijenga taifa na kuendeleza kutangaza sanaa zetu. Ila laiti ningelikuwa nchini ningekuja mara moja kama mnavyonijuaga, pindi mniitapo basi hufika haraka bila ukaidi. Diamond anaendelea kwa kusema kwamba tukisimama wasanii ambao tumesajiliwa tuna kila haki ya kuheshimu na kutii baraza letu la sanaa BASATA pindi linapotoa tamko, kwa sababu wao ndio wazazi na walezi wetu kwenye hii sanaa, na kwa kutambua kuwa sanaa ni kazi ya ubunifu, na kwenye kubuni wakati mwingine kunakuwa na usawa na wakati mwingine kutokuwa sawa. Ndio maana mliteuliwa nyinyi wazee wetu maalum, ndio maana mliteuliwa nyinyi wazee wetu maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wasanii wanapotoka nje ya mstari mnawarudisha ili tuwe na sanaa iliyo bora. Tuzidi kufanikiwa na kukua vyema, na hata wasanii, mashabiki pamoja na taifa kwa ujumla lijivunie na linufaike na sanaa. Ila kwenye ufungiwaji huu, nami nina ombi ama pendekezo kwa baraza letu pendwa la sanaa Tanzania. Diamond anaendelea kusema kwamba licha ya kuwa ni kweli Nyegezi ni eneo na kituo cha mabasi kilichopo Mwanza, lakini pia ni vyema kama baraza letu pendwa la sanaa kutambua pia kuwa sio kila wimbo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo kusema usipigwe kwenye TV na radio tumekubali, lakini iwe kwenye ule muda ambao serikali uliuweka kwa ajili ya kuwa watoto wako macho, ila pale wanapolala basi uruhusiwe ili walengwa wautazame. Pili, kusema tuifute mitandaoni pia naomba pia baraza letu pendwa litutazame pia na hapo, kwa sababu mtoto mdogo tunayemlenga kumlinda asiharibikiwe kimaadili hapa sidhani kama mzazi wake anaweza kumruhusu akaperuzi peruzi bila mipaka mitandaoni, maana kama kweli ana uwezo wa kufanya hivyo, basi ana uwezo wa kwenda kuangalia hata video za utupu na vitu vingine ambavyo wote tunafahamu ndio hatari na madhara zaidi kwa watoto kuliko hichi kijimbo chetu cha Mwanza Nyegezi. So hiyo ilikuwa ni part 1 ya ujumbe wa Diamond Platnumz akiwa kule nchini Canada ambapo alienda kufanya show, lakini akaona huo ujumbe hautoshi, akarudi tena Instagram na akaandika ujumbe part 2. Wazee wetu, vijana wenu ama wasanii wenu, sasa hivi tumefanikiwa kuingia kwenye masoko mbalimbali, hivyo sio kila nyimbo ni kwa ajili ya soko la nyumbani Tanzania tu. Mfano Uganda kuna tamasha linaitwa Nyege Festival, na kwa nafasi nilionayo Uganda na kwa jinsi nyimbo hii ilivyovuma kwa kishindo fuck. Na kwa nafasi nilionayo Uganda na kwa jinsi nyimbo hii ilivyovuma kwa kishindo kila kona ndani ya siku tatu tu viewers 1.5 million YouTube, basi naamini kabisa mwakani lazima Nyege Festival waniite kutumbuiza. Na kama mnavyofahamu bei zangu huwaga si chini ya dola 70,000 za Kimarekani, yani akimaanisha milioni 70 kwa show. Na kama mnavyofahamu bei zangu huwa si chini ya dola 70,000 za Kimarekani kwa show, sawa na milioni 160 za Kitanzania, ambavyo kwa show moja tu ningeweza kuchangia pato la kodi si chini ya milioni 48 za Kitanzania. Hili la tano la Diamond kwenda kwa BASATA, anasema wazee wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, nilikuwa naomba muipe sikio tena nyimbo pale kwenye kipande cha Ambaruti, kwa sababu ujumbe wangu pale ni kupingana na kile kitendo, na ndio maana nikasema kana nivuta geto nikapige bunduki, ila naogopa Central michezo ya Ambaruti. Sasa hapo ubaya wake uko sehemu gani? Maana naamini kupitia mstari huo utakuwa ni kama kumbusho kwa vijana ama mtu yoyote. Usidiriki kufanya uhalifu, utapelekwa jela. Sasa hapo wapi ubaya wake wazee wetu?
Ombi la sita la Diamond kwenda kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, anasema wazee wangu wa BASATA, ni siku tatu tu tangu kutoka kwa wimbo huu, lakini kila mwana Afrika na hata asiyekuwa mwana Afrika ashapajua Nyegezi Mwanza, na naamini kulikuwa na wengi pengine hawapajui, lakini kupitia wimbo huu sasa wamepajua, na naamini wengi wanatamani hata wafike wapige picha wakapashangae kuwa kumbe Nyegezi kwenyewe ndiyo hapa. Na hiyo ndio miongoni mwa faida ya kazi ya sanaa zetu. Diamond anamalizia kwa kusema mie yangu yalikuwa ni hayo tu, naamini kwa uelewa wenu na upendo wenu mlionao kwa sanaa na wasanii wetu mtatusaidia kwa hayo maombi yetu vijana wenu. Shukran. Anamalizia kwa kusema ni mimi kijana wenu Nasib Abdul Juma, kwenye mabano akaandika Diamond Platnumz. So kama ambavyo inafahamika kwamba Diamond bado yuko nchini Canada anaendelea na show, lakini pia Rayvanny pamoja na Mkubwa Fella na Babu Tale tuliwaona kwenye ofisi za Baraza la Sanaa BASATA, ambapo walifika leo kuitikia wito ambao jana katibu mkuu alisema kwamba baada ya kusema wimbo ufungiwe, lakini pia aliwaandikia barua WCB ambayo iliwataka kufika leo BASATA. Na kitu ambacho kimehappen BASATA ni kwamba Rayvanny pamoja na Diamond, lakini pia uongozi wamepigwa faini ya shilingi milioni 3 3. So ukijumlisha hapo unapata milioni 9 za Kitanzania, lakini pia wameambiwa wahakikishe wanaufuta huo wimbo. Hayo ndio maamuzi ambayo yametolewa na serikali kupitia Baraza lake la Sanaa la Taifa BASATA. Mimi naitwa Isra Mohamed, keep on watching Global TV Online.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.